Nikamwambia hii watu wakati fulani ni vizuri kuomba Mungu upewe nafasi ya mapema. Sasa mimi nilikuwa sina wasiwasi. Ilikuwa ikifika ni wakati wangu naambianga Mungu,
Nipe nafasi yako.
Najua umeniwekea yangu na hiyo mtu hata asikaribie. Mungu wewe nisaidie nafasi tu, najua tu hii ni kuomba. Kuna mzee mwingine alikanyagwa akavunjwa mguu akaumia tu. Lakini hiyo kitu ilinihuzunisha sana. Lakini hata licha nilihuzunika, hakuna kitu ningefanya.
Oh.
Na nikaambia maaskari, naona nyinyi venye ni wanyama. Huyu mzee akiumia venye mnaona ni raha. Na hii yote hii inafanyika kwa sababu alikuwa anakimbilia nafasi ya kulala.
Ni maaskari walimkanyaga.
Hawa wafungwa, si unajua wafungwa kila mtu anakimbilia nafasi. Lakini sasa wakaanza kuleta ile utaratibu. Chakua namba nyumba namba 1 watu 10. Afande nipatie watu 10. Unaona wanakusanga ukigusa tu hivi watu 10 kila mtu anaomba tu kwa hiyo watu 10 mimi nipatikana hapo. Wanakugusa hivi, mimi tayari niliomba Mungu nimetulia. Naona ninaguswa, haya amuka. Unabeba ndoo yako na vitu ulikuwa uko nayo. Unaenda nyumba ile yenye wamesema namba 1. Na wanafunga mlango. Afande, watu 10 wengine.